Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, habari kubwa ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo siku ya leo tutakwenda kutazama ile orodha ya wachezaji 10 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba wenye wanawake wazuri, wenye wanawake warembo, kutokana na wachezaji wao kuweza kushare picha zao katika mitandao ya kijamii. Kuna wachezaji ambao sometimes maisha yao binafsi hawataki kuyaweka katika mitandao ya kijamii, wengine wanapenda kuweka katika mitandao ya kijamii ikiwa ni inspiration kwa vijana wengine ambao wanakuwa, ili waweze kuiga ama kuwa mfano, sio vijana tu, hata watu ambao kwa upande mwingine wanafuatilia, kwa upande mwingine waweze kuwa inspired kwa kile ambacho wanakifanya katika maisha yao nje ya soka. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuangalia ile orodha ya wachezaji 10 ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ambao wameweza kushare maisha yao binafsi na wake zao na watoto zao katika mitandao ya kijamii. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaikubali Simba, unaipenda Simba, tuambie unaipenda kwa asilimia ngapi, lakini tu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni mchezaji wa Kitanzania. Hapa tukienda kumwongelea Spare JR Abdulrazak Hamza. Fahamu kama inavyoonekana katika video yetu, huyu ndio Abdulrazak Hamza akiwa na mke wake mzuri mrembo, ambapo wawili hao wameweza kufanikiwa kufunga ndoa. Kwa hiyo nje ya uwanja Abdulrazak Hamza analiwazwa na mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na anamfanya kuwa mchezaji wa 10 mwenye mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Katika nafasi ya 9 yupo Mnorway. Hapa tukienda kumwongelea Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper ni mchezaji ambaye maisha yake binafsi ameamua kushare nasi, ambapo tunashuhudia nje ya uwanja amemuoa mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Tunakupa siri moja tu, mke wa Kibu Dennis Prosper anaishi nchini Marekani. Kwa hiyo mara baada ya mapumziko, Kibu mara nyingi amekuwa akienda nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya vacation na familia yake. Kwa hiyo tunaona Kibu Dennis Prosper amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kupata watoto wawili kwa mujibu wa video picha ambazo tumeweza kuziona katika mitandao ya kijamii ya Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo inamfanya Kibu Dennis Prosper kuwa na mwanamke mzuri anayekamata nafasi ya 9 akiwa ni raia wa Tanzania. Nafasi ya 8, mchezaji mwenye mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club anakamata kiungo punda. Hapa tukienda kumuongelea Mzamiru Yasin Selemba, raia wa Tanzania. Mzamiru Yasin Selemba nje ya uwanja, mchezaji huyu wa Kitanzania ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu, amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri aliyestaarabika kama inavyoonekana katika video yetu. Wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki watoto wawili kwa mujibu wa kile ambacho tumeweza kukiona katika mitandao ya kijamii ya Mzamiru Yasin Selemba. Kwa hiyo nje ya uwanja basi liwazo la Mzamiru Yasin Selemba lipo kwa mwanamke huyu mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Katika nafasi ya 7 anakamata mchezaji anayofahamika kwa jina Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman ni golikipa wa Kitanzania ambaye amesajiliwa akitokea JKT Tanzania na kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yakubu Suleiman nje ya uwanja, golikipa huyu ameweza kumoa mwanamke mrembo na wawili hawa wameweza kufunga ndoa mara baada ya msimu wa mwaka 2024 2025 kutamatika. Na wawili hawa tunaona kwa upande mwingine wanapendana kweli kweli, wamestaarabika kama inavyoonekana katika video zetu. Kwa hiyo Yakubu Suleiman ni mchezaji wa 7 mwenye mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Katika nafasi ya 6 tunaona yupo steka refu kuliko goli. Steka refu kuliko goli Steve Dese Mukwala. Tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa mchezaji wa Kiuganda ambaye anacheza katika eneo la striker namba 9. Tunajua wote mastreka huaga wanaforce. Kwa hiyo tunaona mchezaji Steve Dese Mukwala raia wa Uganda ameweza kufanikiwa kuwa na mwanamke wa kizungu kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu ni mrembo kweli kweli. Hata tunaona wakati Simba hapo kambi pale nchini Misri, Mukwala aliweza kwenda na mpenzi wake huyu ambaye kwa upande mwingine tunashuhudia Mukwala ameweza kushare picha hizo katika mitandao yake ya kijamii, yani Instagram.
Katika nafasi ya tano yupo SGR Budo Joshua Mutale. Joshua Mutale ni mchezaji mwenye kasi sana kunako ligi kuu ya NBC. Joshua Mutale nje ya uwanja ameweza kufanikiwa kumuoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Mwanamke huyu ni mwandishi wa habari tena wa kimichezo. Kama pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa kunapochezwa mechi tunashuhudia kuna wanahabari wa kike ambao wanakwenda na kamera. Kwa hiyo nje ya uwanja Joshua Mutale amemuoa mwanamke huyu mrembo na wawili hao wameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo tunaona Joshua Mutale anakamata nafasi ya tano kwa kuwa na mwanamke mrembo ama mzuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Katika nafasi ya nne yupo Show Me The Way Baba Esther. E bwana, ili jina Baba Esther limekuwa ni kubwa kuliko jina lake halisi fahamu, na anafahamika kwa jina la Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, kapteni mkuu wa klabu ya soka ya Simba, basi fahamu nje ya uwanja ameweza kumuoa mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia kupata watoto watatu. Kwa hiyo tunaona miongoni mwa watoto watatu hao kuna mmoja anaitwa Esther, na watoto wote Kapombe tunaona ni watoto wa kike. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine nje ya uwanja Kapombe amemuoa mwanamke mzuri aliyestaarabika, na wawili hao kwa upande mwingine wameweza kubarikiwa kupata watoto watatu. Na kwa upande mwingine Kapombe inamfanya kuwa mchezaji wa Kitanzania ama anacheza ndani ya klabu ya soka Simba anayekamata nafasi ya nne kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Katika nafasi ya tatu yupo mchezaji anaofahamika kwa jina la David Kameta Duchu. David Kameta Duchu, e bwana Duchu ana balaa kubwa mchezaji huyu kutokea katika mkoa wa Mbeya. Fahamu David Kameta Duchu ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la fullback namba 2 akiwa ni raia wa Tanzania. David Kameta Duchu nje ya uwanja amemuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, ni mrembo kweli kweli, ni mrembo kweli kweli. Kwa hiyo tunaona David Kameta Duchu pamoja na mke wake huyu wameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja na wana mahaba kweli kweli. Tunaona kwa upande mwingine David Kameta Duchu akiwa ni mchezaji wa Kitanzania anayecheza Simba anakamata nafasi ya tatu katika wale wachezaji 10 wa klabu ya soka Simba ambao wanamiliki ama wana wanawake wazuri. Nafasi ya pili yupo kiungo mpya wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji kutokea Afrika Kusini, tena katika klabu kubwa Mamelodi Sundowns ama the Brazilian. Hapa tukienda kumwongelea Neo Maema. Neo Maema ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 7, anaweza kucheza namba 10 akiwa uwanjani. Sasa nje ya uwanja, Neo Maema amefanikiwa kumwoa mwanamke mrembo wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu. Tena tunaona wawili hao wameweza kufanikiwa kupata mtoto, na mtoto huyo ukimwangalia ni mzuri kweli kweli, kama alivyo mamake, kama alivyo babake. Kwa hiyo tunaona nje ya uwanja Neo Maema ni mchezaji wa klabu ya soka Simba ambaye ana mwanamke mzuri na inamfanya mchezaji huyu kukamata nafasi ya pili katika ile orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Simba wenye wanawake wazuri. Nafasi ya kwanza inakamatwa na golikipa namba 1, hapa tukienda kumwongelea Musa Kamara Pinpin. Musa Kamara Pinpin ni golikipa mwenye uwezo mkubwa wa kudaka anapokuwa golini. Ni golikipa ambaye wamempa jina la Spiderman kutokana na uwezo wake wa kuruka kwenda kuokoa michomo. Sasa fahamu Musa Kamara Pinpin ameweza kumuoa mwanamke wa Kigine kwa sababu anatokea Gine. Wawili hao kwa upande mwingine wameweza kufanikiwa kupata baraka ya mtoto mmoja wa kiume. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ni mchezaji makini ambaye akiwa uwanjani basi balaa lake utaliona yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaona Musa Kamara Pinpin ndio golikipa mwenye mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa mujibu wa takwimu ambazo tumeweza kuziangalia kwa like na comment ambazo watu wengi wamekuwa wakizitoa katika mitandao ya kijamii kupitia picha ambazo wanaziposti wachezaji wao. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji 10 ambao wameweza kushare picha za wenzi wao katika mitandao ya kijamii. Wengine maisha yao binafsi wameweza kuyaweka hivyo hivyo binafsi, hawajataka kushare picha za warembo wao. Kwa hiyo huenda wakaja kushare huko mbeleni na tukatukuletea takwimu nyingine. Tuambie neno la comment kwa upande wako katika kapo hizi. Je, ni kapo gani ambayo imeweza kukuvutia? Je, Ni kapo gani ama seti gani ama ni mwanamke gani wa mchezaji ameweza kukuvutia? Tuambie neno la comment hapo. Tunachokusihi tu kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe, kisha comment sambamba na kushare video zetu, kwa sababu tunakuletea matukio ambayo ni exclusive kama hayo ambayo huwezi kuyapata popote nchini Tanzania.